Simba ameachana na mwalimu Robertinho, lakini tukapata nafasi pia ya kuzungumza na mwalimu Dennis Mungai kutoa maoni yake juu ya Simba, hatua ambayo ameifikia ya kuachana na mwalimu Roberto Oliveira.
Msingi nilizitarajia kwa sababu ya mihemko na siasa za mpira wa Tanzania. Kitaalamu kabisa mimi bado zinanishangaza na nimeona kwamba mpira wa Tanzania sasa unajaribu kufuata siasa na hatuangalii utaalamu, kwa maana ya Robertinho kwa kweli hakustahili kuondoka kwa sababu ya mchezo mmoja tu wa dabi ya Kariakoo. Hata ukiangalia rekodi yake tangia amefika hapa nchini mpaka sasa ni rekodi ya kutukuka kabisa. Kwa hiyo nadhani Simba wamefanya kwa ili kuwaridhisha tu washabiki na wamefanya kimapenzi zaidi bila kufuata utaalamu. Kwa kweli hawakutakiwa. Nadhani Robertinho hii ni mechi yake ya kwanza kupoteza tangu amefika hapa nchini, na Robertinho mpira wake umejipambanua kwamba ni mpira wa kutafuta matokeo zaidi. Ni kwamba tu jana walizidiwa wakapoteza huo mchezo. Si kwamba ni kocha ambaye hana uwezo wa kufundisha mpira, lakini kocha mwenye viwango vikubwa sana. Makosa ya watu wengine na udhaifu wa watu wengine anaangushiwa, mara nyingi anaangushiwa mwalimu. Lakini pia sasa hivi sisi mpira wa Tanzania timu nyingi bado zinaenda kwa mihemko ya washabiki, wala hawaangalii utaalamu. Ukiangalia labda kwa mfano timu ya Yanga labda msimu uliopita kocha Nasri Nabi alipitia kipindi cha kigumu, lakini uongozi wa Yanga angalau ulionyesha ukomavu, walimvumilia na wakafumba masikio na hatimaye Nabi alikuja kuwapa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo inaonyesha kuwa mwalimu anatakiwa kuvumiliwa. Kuna siku ambazo ni mbaya kazini, kama ambavyo mtu yeyote anaweza kuwa na siku mbaya kazini, basi na mwalimu pia. Robertinho alipofika hapa nchini alianza kutengeneza kikosi chake na kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanaweka nje. Nadhani viongozi walikuwa wanaingilia, pamoja kwamba washabiki walikuwa wanapiga kelele, lakini viongozi hasa walikuwa wanaingilia, kitu ambacho kinaonyesha Robertinho baadaye alikubaliana na matakwa yao, kitu ambacho kwa kweli kimekuja kumgharimu baadaye. Viongozi wanashiriki kwa namna gani? Kwanza kuna wachezaji ambao wao wanataka wacheze bila kuangalia mfumo wa mwalimu na matakwa ya mwalimu. Hilo linachangia sana. Nafikiri Simba wakati wanamchukua yule mwalimu walikuwa wanataka matokeo. Na walichukua yule kocha wakati ambao Yanga wanafanya vizuri sana, na Simba ilikuwa kwa kweli imepoteza ile sura yake ya matokeo. Kwa hiyo wakati wanamchukua mwalimu walikuwa wanamchukua mwalimu wakitafuta matokeo na hawakuzingatia falsafa yao. Sidhani kama hata mwalimu mwingine akija akiwa anataka tu mpira wa burudani watamvumilia. Nadhani matokeo walikuwa wanataka Robertinho alijitahidi kuwapa. Kumbuka amechukua timu karibu mechi 11 za mwisho na hakupoteza hata mchezo mmoja. Hiyo ni platform, ni jambo zuri sana kwa kocha. Kwa hiyo wakulaumiwa kama walitaka mpira mzuri, basi viongozi wangetakiwa kutafuta mwalimu ambaye ana mpira huo mzuri ambao unaendana na falsafa ya klabu yao.
Sawa, huyu ni mwalimu Dennis Mungai anaye pia ametoa maoni yake juu ya hicho ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba.